Nimehudhuria makongamano mengi yanayohusiana na zebaki, mojawapo ni Minamata kule Japan. Lakini shida ya zebaki iko kwenye chain ya matumizi ya chakula. Kwa mfano, chain ya maji ya kuoga, matumizi ya chakula. Kwa mfano, wanapochenjua zile waste za maji zinaachiwa kwenda Ziwa Victoria. Kuna baadhi ya samaki ambao wanaitwa scavengers, samaki wasio na magamba, ile zebaki inaingia ndani ya miili yao. Kipo kiwango cha zebaki kinachokubalika na Umoja wa Mataifa kwamba kikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu hakina madhara. Kwa hiyo kuna baadhi ya samaki wana uwezo wa kuabsorb zebaki kutokea kwenye ziwa au baharini. Mwanadamu akija kuwala wale samaki, finally anajikuta na tatizo hilo, na hiyo ndiyo kesi ambayo ilihisiwa kwamba watu wanaokaa kanda ya Ziwa Victoria.